So bwana, nimeamka kwa kipindi hiki cha baridi leo, nimeamka nikawa nawaza kwa nini nisinanilii nisiote jua kwanza ndo nije mtembeni hapa.
Mm. Kwa hiyo ulitoka ukapata kile kijua kile.
Nikatoka nikawa nalitafuta sana.
Ile vitamini, unapata vitamini gani ile?
Ile si vitamini D lile.
Ah.
Vitamini D, zu basi zu, yani zu kwenye masuala ya sayansi ndo wananikataa mazima. Vitamini D bwana. Ah.
Mimi nimeuliza tu na ulivyonijibu haraka haraka.
Omba uniamini au?
Haraka haraka. Hapo hapa una Google. Angalia vizuri. Ili unipe jibu la uhakika. Unahisi kama vile umenitoa kwenye nani eh?
Vitamini D bwana lile zura.
Kwa hivyo baada ya kuota jua ikawaje wakati unaenda Google ili uje uniambie vizuri? Eh?
Ah, baada ya kuota jua kikweli kwanza sikuweza, sikufanikiwa kwa sababu eneo nililopo sasa kulitafuta jua muda unazidi kwenda.
Mm. Mhm.
Alafu majukumu ni mengi kweli, bidi tu niwahi hapa. Lakini nikawa najiuliza bado utaratibu tunao hususa kwa kipindi hiki cha baridi kama zamani ambavyo tulikuwa tukifanya, tukiamka asubuhi kidogo unalitafuta jua, unafanyaje?
Mm. Mm. Ndio, unaenda kuota jua eh. Mm.
Utaratibu huu kwenye majumba yetu bado tunao wa kuota jua ama tupo bize katika utafutaji wa maisha?
Na watoto vipi? Mm. Kwani wenyewe Wanyausi wanazungumzaje kuhusiana baada ya kuota jua?
Najifikiria sana. Mtaa unawaza nini mtu asikilize.
Kuhusu kuota jua bana, system hiyo sasa hivi kimjini mjini sidhani kama ipo. Yaani kimjini mjini system ya kuota jua hakuna, labda kwa vijijini sijajua kama imebaki hadi sasa hivi, lakini kimjini mjini system hiyo hakuna. Yaani ule muda mtu kukaa aanze kuota jua sasa hivi sidhani kama upo. Hiyo kwa vijijini huko nahisi inaweza kuwa inaendelea, lakini sio kwa mjini. Kwa mjini system kama hiyo hakuna.
Mm. Kwa mjini hiyo system kidogo,
Haipo, ila vijijini ndo.
ila vijijini naona bado inaendelea. Umeona eh?
Kwa hiyo haipo, hatutaki vitamin.